Na kutuconnect na dunia. Nimepita huko mtandaoni naona story ambazo zina trend kuanzia jana Nigeria kuhusiana na babake Asake.
Yeah, baba yake.
Babake Asake, yes.
Kwamba amegoma kumhudumia
Yeah, kwamba mzee fulani hivi anapitia wakati mgumu, kuna stroke, anaomba msaada kwa watu kwa sababu ameumwa, akaficha maradhi, akasema jamani, kifo kisije kaniumbua.
Asake yeah.
Akatoka nje akaanza kuomba watu msaada na stuff nyingine kama hizo. So, wa online children sisi hapa tuka conclude kwamba hamtunzi babake kwa sababu hakumtunza alipokuwa mdogo.
Yeah. Asake. Yeah. Mdogo. Yeah.
Lakini tena watu ambao wanamjua Asake nimeona wakitoa comments zao wakisema kwamba wakati Asake anasoma, mmoja alikuwa ni mwalimu, anasema kwamba babake alikuwa anamdrop shule na anakuja kuchukuliwa na mama yake, anaenda kustay na mama yake mpaka wakati fulani baba akimaliza muda wa kazi anaenda kumchukua Asake. Sasa sijajua, a very responsible father.
Hapo alikuwa ni responsible father.
Sasa sijajua kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Maybe ndugu zangu wa VPN kama mna lolote, kama VPN mna jambo lolote, sio
au alikuwa anamuona baba wa kambo
No, unajua sometime bwana, nyinyi wakina mama mnatupenda sana sisi watoto wenu.
vibaya mkatujuza bwana. Okay.
Lakini kuna time kama tukiegamia sana upande wa mama, kuna baadhi ya taarifa tunalishwa au zinapandikizwa kwa watoto, pengine inaweza ikaja ikaleta impact kama hii baadaye, kwa sababu ukifuatilia vizuri historia ya Asake, Asake ni mtu ambaye amelelewa zaidi na mama yake, sio?
Okay.
Umenielewa? Na kuprove hiyo ni kwamba hata ili jina unalolijua wewe Asake ni jina la mama yake.
Sasa.
Umenielewa? Jina ambalo analitumia mama yake ni mwalimu, so mwalimu Asake. Kwa hiyo yeah, mwalimu Asake, Asake anaitwa Orolade. Kwa hiyo
Sasa.
ile naweza nikasema situation ya kukaa na mama muda mrefu, hata kama mama na baba yake Asake waliachana in a good times, japo sidhani kama kuna kuachana in a good times, ila nikiwa namaanisha kwamba hawakuwa labda na ugomvi whatever, labda walikaa wakagundua kwamba yo man we can't make it, labda pamoja kila mtu aendelee. So inawezekana Asake vitu alivyokuwa labda analishwa na mama yake kuhusu baba yake pengine ndio vikaleta impact kama hii, japo uwaga ni ngumu pia kuweza kupandikiza ubaya kwa mtoto wa mtu, kwa sababu end of the day damu unaambiwa ni nzito kuliko maji. Sijajua what's going on kwa baba yake na Asake, lakini as far as I'm concerned najua tu ni kwamba Asake amelelewa sana na mama yake mzazi, na mama yake mzazi amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuwa ni ticket ya mafanikio yake, kwa sababu kama hadi anatumia jina lake, maana yake unaweza kuona bond ilikuwa kubwa kiasi gani
Yeah.
kubwa kiasi gani?
kati yake na mama yake.
Yeah.
So kwa baba yake kutokupata matumizi au kukaa kimya hadi ameona vitu vimefikia pabaya ndo anaongea, inawezekana kuna shida, kwa sababu kama kweli alikuwa na shida Asake, pengine angesema mwanzo kabisa wakati ameanza kupata hayo maumivu.
Yeah.
Maana yake sasa hivi pengine labda alikuwa anadhani kuna vitu vitakaa sawa, labda wata make it, alafu atasaidiwa, kaona haiwezekani, ameomba msaada. Maana yake lazima kuna kitu kinaendelea kati yake na mtoto wake.
Na mtoto wake.
Kwa hiyo daddy is reaping the fruits of his labor.
Of course, lakini mimi I don't know, tuko tofauti. Mi kesi kama hiyo Momo, mimi mtu kama Asake, kama kweli hata wamewahi kuwa na situation na baba yake, alafu leo hii amejipata yupo kwenye mazingira ambayo hata kama baba yake hakuplay part yake, lakini tayari wewe you are somebody, unanielewa?
Yeah. Yeah, exactly.
Una kitu ambacho unaweza ukaprove wrong baba yako, afu ikawa pia ni elimu hata kwa baba wengine kwamba itakiwi mwakatae au kuwapotezea watoto wenu.
Yeah.
So Asake I think ilibidi amsaidie baba yake tu.
And I think hii imekuwa kama norm kwa watu wengi. Mtu akishajipata kama babake alimtelekeza, anasema na mimi nitakutelekeza vile vile ulivyonitelekeza.
Yeah. Umenielewa sijui?
But again, there is a reason huyu ni baba yako. Yaani kuna sababu kwamba huyu ni baba yako for a reason.
Yaani umenielewa sijui? Hiyo tu. Basi kama hiyo ni baba yako, achana hao masababu mengine ambayo yametokea kati yenu.
Eh. Yeah.
Sijui umenielewa?
Yeah. Yeah.
Noma sana. Na tumesikia wasanii wengi ambao wameenda front kabisa kuongea vitu kuhusu baba zao kwa sababu tu hawakuwepo pale wakati wanakuwa au wakati ambao walikuwa wanahitajika zaidi.
Yeah.
Tanzania pia Ommy Dimpoz unajua wamewahi kuwa na situations pale na baba yake, watu wakawa wanamchana pia Dimpoz mzembo na yupo kama sehemu fulani hivi, afu maisha yako na yeye mkia size up ni vitu viwili tofauti, ila yeye mwenyewe aliongea kwamba bana msije mkaona tu hivi kuna vitu kibao nyuma. So mi ushauri wangu kwa vijana wenzangu wote, hata kama mzee hakuwepo pale, I think hii ndio time ya kumuonesha mzee kwamba ulifeli. Hebu mshangaze au vipi, kuwa pale kwa ajili yake, yeye mwenyewe ajionee noma.
Yeah. Exactly.
Yeah.
Haya.
Haya.
Tukiachana na Asake, vipi ndugu zetu wa 254 Kenya?
Noma.
Mbona ni kama yani wasanii wa Tanzania tunakuwa noma sasa, tunasikika sana Kenya kuliko hata wenyewe wanavyosikika nchini kwao. Yani
Kuimba kupokezana Momo.
Kwani imekuwaje?
Kuimba kupokezana. Kenya ametutesa sana wewe. We Tanzania. Kenya ametutesa sana.
Yeah. So as we may or may not know, sasa hivi Audiomack Africa wanatoa weekly top charts za ngoma zinazokuwa zinafanya noma For that week top 10 ngoma zinazokuwa zimefanya noma kwenye nchi husika.
Okay. Yeah.
So ina maana kuna nchi 10 ambazo naona ndo zimekuwa kama kila wiki inatoka list kutoka hizo nchi, ambazo hizi nchi it contains Nigeria, Ghana, Tanzania, Kenya, South Africa, Senegal, Rwanda, Liberia, Mali na Sierra Leone.
Okay.
Ehe, hapo zinatoka list kila week. Ukiingia kwenye page yao ya Audiomack Africa utazikuta pale. Jana imetoka list nyingine ambayo zimetoka top 10 kila nchi niliyoitaja hapo, music ambazo zinafanya noma Audiomack katika nchi yao. And it seems like Watanzania, yani wasanii wa Tanzania wanafanya noma sana kwenye nchi ya Kenya, kwa sababu list ya top 10 ya Kenya Audiomack, Watanzania ni 80%.
Yeah.
Yani wasanii kutoka Tanzania ni 80%, alafu Wakenya wao wamechukua hiyo 20 ilobaki. Lakini ukija kwenye list ya Tanzania, wasanii wa Tanzania ambao wapo kwenye ile list ni kama 90%, yani ni 100 actually, kwa sababu Wakenya waliopo, mtu kama BN ni mtu ambaye yupo pale kwa sababu ya ngoma alizoshirikiana na watu wa Tanzania.
No, list ya Tanzania ni Tanzania 100%.
100%, yes. Ndio maana nikasema yani 100%, lakini yupo Mkenya ambaye pia yupo kwa sababu ameshirikiana na Mtanzania.
Yeah. Tanzania sasa hivi tunataka twende kama South Africa, tunataka twende kama Marekani, umenielewa?
Exactly.
Huwezi kwenda South Africa ukakutana na top 10 alafu eti kuna ngoma ya msanii wa nje ya South Africa.
Wa nje ya South Africa, you see?
No, haiwezekani. Au ukaenda Marekani ukakutana na top 10 then ukaona kuna mwana anatoka zake Tanzania.
Yeah. Tanzania, exactly.
Ah, ngumu sana.
Hicho ndio kilichonishangaza. Labda niwape list ya ngoma ya top 10 ya Tanzania na top 10 ya Kenya.
Okay.
Top 10 ya Tanzania, ngoma ya Furaha ya kwake Harmonize ndio iko namba 1, namba 2 ni Looking for Love ya Darasa na Mbosso, namba 3 ni Nairobi ya Marioo na BN, ya 4 ni Baby ya The Ben na Marioo, ya 5 ni Boda ya Billnass na Mbosso, ya 6 ni Wangu ya Marioo na Harmonize, ya 7 ni Mwizi ya Zuchu, ya 8 ni Fala ya Mabantu na Jay Melody, ya 9 ni Moyo ya Diamond Platnumz, ya 10 ni Olodumare ya Joel Lwaga. And by the way, ngoma ya Marioo hiyo ya Wangu imeonekana since January, tokea Januari, hizi
Sawa.
Ipo kwenye chart.
list ya top 10 zikitoka ipo kwenye chart.
Na juzi pia Marioo amepewa plaque na Audiomack ya kufikisha streams milioni 100.
Yeah. Exactly.
Okay.
See? So Marioo
Noma, yeah.
Safi sana.
yupo on top of the game kwa namna fulani hivi for yeah.
Of course, yeah.
Lakini pia ukija kwenye list ya Kenya, namba 1 ni Nairobi ya Marioo na BN. You can see namba 1 kabisa yupo pale Marioo. Na huku ni Kenya.
Marioo. Okay.
Namba 2 ni Olodumare ya Joel Lwaga.
Asante.
Namba 3 ni Looking for Love ya Darasa na Mbosso.
Asante.
Namba 4 ndo anakuja kuonekana Mkenya aliyesimama peke yake, na yeye ni Arike ya kwake Kunmi. Ya 5 ni Furaha ya Harmonize. Ya 6 ni Extra Pressure ya Bien Soul na BN, ya Ben Soul na BN. Ya 7 ni Wangu ya Marioo na Harmonize. Ya 8 ni Baby ya The Ben na Marioo. Ya 9 ni Moyo ya Diamond Platnumz na 10 ni Mwizi ya Zuchu.
Sasa nitakwambia kitu Momo.
Yeah.
Kwenye hii chart ya top 10 ya Kenya, wimbo wa Kenya unajua ni upi hapa?
Yeah. Ben Soul na BN.
Extra Love, Extra Pressure, Bien na Bien, Baby, ngoma ya The Ben.
Extra Pressure. Yeah. Yeah.
Actually sio Bien, ni The Ben, huyu ni Mrwanda, sio tena Mkenya.
Yeah.
Kenya.
Yeah.
Ah, jamani.
Umenielewa?
Hawajaruhusu tu wa Tanzania, wameruhusu na mataifa mengine.
Kenya ina ngoma moja, yani kwenye top 10 kati ya ngoma 10 zinazofanya vizuri Kenya at the moment Audiomack.
Yeah. Yeah.
Kenya ni ngoma moja tu, nafasi ya 6, Extra Pressure BN.
Extra Pressure, yeah.
Yeah, huyu Arike Crown ni Nigeria, umenielewa?
Okay.
By the way, kwa Nigeria huyu Crown ndio anashika namba 2 sasa hivi baada ya Say Vibes.
Yeah. Yeah.
Okay.
Sio, umenielewa?
Yeah.
Yeah man. Kwa hiyo Kenya kitaalam ni kwamba wasanii wote waliobaki kwenye top 10, wasanii 7 ni wa Tanzania, mmoja ndo Arike Nigeria, wa pili ni The Ben Mrwanda, ila wengine wote ni kutoka Tanzania.
Yeah. Yeah.
Sio, umeelewa? Namba 1 Mtanzania, namba ya mwisho Mtanzania.
Yeah. Okay, according kwa hizi list nataka nikuulize kitu. Kwa list mbili zote nilivyoziona, ya Kenya na ya Tanzania, seems like sasa hivi ni sahihi kusema kwamba BN is on top of the game kwa Kenya, kwa sababu ndo msanii pekee aliyeonekana kwenye list zote hizi mbili, even though ni kwa kushirikishwa.
Yeah. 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 Bien ni msanii noma sasa hivi Kenya, na before sasa hivi muda wote ambao Bien amekuwa akihudumia Kenya
Yeah.
Ni mnoma.
akiwa Sauti Sol, yeye ndo alikuwa noma, amekuwa solo, yeye ni noma.
Kabisa. No, hajawahi kudrop nafikiri.
Bien no. Na kitu ambacho watu wanabidi wajue, sijui lakini mimi navyo observe, toka Bien aanze kufanya kazi peke yake
Yeah.
Yeah.
as a solo artist, naona Bien amekuwa mpya, anakuwa mkubwa tofauti na yule
Solo artist.
Kila siku.
Bien ambaye alikuwa Sauti Sol. Hivi tunavyoongea, exactly.
Kama Camila Kabila.
Hivi tunavyoongea ndugu zangu, Bien ana tour yake ameitangaza, umenielewa eh?
Yeah. Okay.
Europe tour.
Sio, umenielewa?
Yeah.
Ulaya huko ambapo hii ni mara ya pili. Mwaka jana alivyoachia albamu yake pia ile Alusa Why Are You Topless, umenielewa?
Yeah. Yeah.
Alifanya zake ya Europe tour, World tour, I mean, so Europe World tour, sio, umenielewa?
Yeah.
Lakini pia sasa hivi pia 2025 kuna tour inaitwa Bien World Tour 2025. I mean Bien World Tour 25, umenielewa? Ndio jina la tour yake.
Yeah.
Hapa anaenda ma Boston huko Marekani, sijui unanielewa? Anaenda ma Paris, anaenda ma Amsterdam, London, Manchester City, anaenda zake Dallas, anaenda sehemu ambazo Atlanta, Georgia, New York, umenielewa?
Yeah. Jamani.
Yeah, so hizo ndio sehemu ambazo Bien anaenda. Kwa hiyo you can
You can see how big it is.
sio tu Tanzania tu Kenya. Yaani Bien ni mkubwa East Africa.
Yani ni
Tanzania hapa tuna wasanii wetu kibao ambao piga ua garagaza hawezi kumshika Bien kwa namna yoyote ile.
yeah. Hawafiki.
Okay.
Yeah man.
Ni kweli.
Na mimi napenda kitu kimoja kutoka kwa Bien.
Safi.
Bien kuna interview moja nimeiona akiwa Ulaya huko huko kwa sababu tour yake inaanza hivi karibuni. Tour yake inaanza, tour ya kwanza, show yake ya kwanza anaanza tarehe 14 mwezi wa 5, sio, umenielewa eh? Yeah, kwa hiyo amesha safiri.
Yeah.
Kwa kuna moja ya interview ameulizwa kuhusu namna gani East Africa tunaweza tukaondoka na tukacompete na wenzetu kama West, jinsi gani ambavyo wanapambana, wanafanya vizuri na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Alisema kitu ambacho kipo East Africa na West Africa. West Africa wasanii wakitoboa wanaungana waende pamoja. East Africa msanii akitoboa anaweka uhasama na mwenzake ili washindane. Sio, umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo unakuta wanakosa ile nguvu ya pamoja ya kuweza kubeat au kupambana na territory nyingine.
Hiyo imekuwa ni tatizo sugu, imekuwa ni tatizo sugu kweli kweli. Nafikiri tu sasa inabidi tu tuende kadri ambavyo mtu unapata nafasi ya kwenda, just go kwa kweli, kwa sababu hii ya kuanza ku drop you down, drop you down imekuwa ni wimbo ambao hauna mwarobaini.
Wewe nenda tu. Sio, umenielewa?
Kila siku imekuwa ni hivyo hivyo.
Lakini kitaalamu wenzetu wanatuua sana, wanatushinda sana kwa ajili ya hichi kitu. Mimi nitakupa experience.
Taka tumepewa vitu vingine tu bwana.
Nitakupa experience moja Lesa na Momo. Wakati wa tuzo za Trace Nigeria, I mean Zanzibar.
Yeah. Zanzibar.
16 ulienda Nigeria kwenye Trace. Ah, jamani.
Sisi tungekoma.
What a god. Umenielewa? Walichokuwa nakifanya, kila msanii alikuwa na chumba chake, yani alikuwa na sehemu yake.
Yeah.
Ila wenzetu wa West kutoka Ghana, sijui Nigeria, sijui wapi huko huko, wale walikuwa na sehemu yao.
Kuna Kilimadi.
Asubuhi tu ikikucha wanakutana wote.
Wanakutana.
Okay.
Okay.
Sio, umeelewa? Hadi siku inaisha wanakutana wote. Kwa hiyo kitaalamu ni kwamba hata kama kuna wawili wanaijua vizuri East Africa, wanaweza wakawafidi unyama wale wengine, na kila mtu akawa na confidence kwamba niko East Africa, nikitaka fulani, nikitaka kitu fulani nitamtafuta fulani, umeelewa sijui? Tanzania hiyo kitu mtu aliyefanikiwa kuileta ni Alikiba. Alikiba ka play part kubwa sana Trace.
Okay.
Japo watu wengi wanaona kama mwana alichimba, umeelewa?
Yeah.
Ila Alikiba ni msanii ambaye ameenda kuwakutanisha wasanii wa East Africa sehemu moja. Alikiba alifanya kitu kimoja. Najua muziki una nguvu sana. Ali alienda na producers kama wawili hivi Trace. Alienda na Aba, umeelewa? Alienda pia na Element L. Kamsafirisha, imagine, kutoka Rwanda hadi Zanzibar kwa ajili ya Trace, kwa sababu anajua ni opportunity, anakutana na wasanii wengine. Kwa alichokifanya kuwa na studio ndani, akajikuta Mario yuko wapi? Huyu hapa.
Joe.
Akajikuta Black Sherif kutoka Ghana uko wapi? Huyu hapa.
Joe.
Bien yuko wapi? Huyu hapa. Yemi Alade yuko wapi? Huyu hapa. King Promise huyu hapa. D'banj huyu hapa. Yaani ile chumba cha Alikiba kikajikuta kama mapokezi. Sijui umeelewa?
Yeah.
Wasanii kutoka mataifa yote ambao unajua wewe walikuwa wakifika The Mora straight wanaenda kumuona Alikiba kwa sababu tayari wameshaona mitandaoni namna ambavyo anawakusanya wasanii wa East Africa. Watu walikuwa wanadhani kama Harmonize ataenda kushinda chumbani kwa Alikiba kuanzia asubuhi hadi jioni. Sio, umeelewa?
Yeah.
Lakini imefanikiwa hiyo.
Yeah.
Msanii pekee ambaye hakuweza kujoin na wasanii wengine Tanzania kwenye wa East Africa kwenye room ya East Africa. Sina haja ya kumtaja lakini ni huyo huyo. Sio, umeelewa? Peke yake ndio hakuweza kufanyaje akujoin. Lakini Harmonize yeye na wasanii wake.
Na wasanii wake. Okay.
Ila wasanii wengine wote ambao walienda Trace wote walikuwa wanakutana wa East Africa, walikuwa wanakutana kwa Alikiba pale. Na sio kwa sababu kwa Alikiba, kwa sababu walikuwa wameshaanzisha, umenielewa?
Walikuwa hawana labda project ya kufanya pamoja.
Lakini pia Ali alikuwa ameanzisha hiyo kwa mobilize, sio kama lazima tufanye tu ngoma, tupige story, tu share experience, kwa sababu tupo hapa, kuna watu wengine wanafanya vizuri kuliko sisi. What do we do kuhakikisha tunafanya vitu vizuri zaidi?
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo I think tuna somo kubwa sana la kujifunza. Ila Bien sasa, Bien ndiye mtu ambaye unamuona East Africa, unamuona na watu wa West Africa. Alikiba pia na baadhi ya wasanii kutoka East Africa, mtu kama nani anatoka Uganda anafanya vizuri sana.
Yeah.
The Black, John Black.
Achana John Black. Amos nani?
Eddie Kenzo
Achana Eddie Kenzo. Jamaa mmoja hivi aliperform pia anaimba, yani the guy can sing big time.
kutoka Uganda.
Yeah.
Ha.
Joshua somebody Joshua. Joshua Baraka, Baraka Joshua sijui.
Okay.
Sasa wewe ndio unapeleka kabisa
Sure.
Ah bwana.
wewe ndio unaipeleka mashua kabisa.
Mashua nenda Kombo.
Because nikadhani unataka kumuongelea Azawi.
Oh.
No.
Kutokea Uganda.
Baraka Joshua.
Of course, anaitwa Joshua Baraka.
Uganda.
Mtu mbaya kabisa.
Joshua Baraka.
Yeah. Joshua Baraka ni mtu noma kabisa. Naye alikuwepo pale. By the way, alifanya performance pia Trace.
Okay.
Yeah.
Noma kabisa. Anaenda kama rhythm reggaeton hivi lakini ana unyama sana. Kwa hiyo ni wasanii ambao wamejikuta wamefanya vitu noma sana. Mimi pale nimeshuhudia collab zinafanyika. Harmonize sijui Emi, sijui nani na nani nani. Watu kibao. Kwa hiyo BN point yake iheshimiwe guys.
Speaking of that, umemwongelea huyo Joshua Baraka and nimefikiria kitu.
Yeah.
Nimeziangalia hizi list from January mpaka sasa hivi, hizi list the top 10 weekly.
Yeah.
Kuna nchi ambayo siioni. Sio kwamba haina wanamuziki, inao, lakini I feel like wamelala kwa muda mrefu, sijui Uganda.
Uganda.
Yes, sijaiona. And we back in the days we had people kama Sheebah, Spice Diana, Sheila Gashumba, they used to do great, lakini sasa hivi Azawi.
Yeah. Yeah. Azawi. Yeah.
Lakini what is happening in Uganda?
Bebe Cool.
Bebe Cool, you see.
Of course.
What is happening in Uganda mpaka sasa hivi wako hawako kwenye list?
Navio.
Trace sijawaona wakijitokeza sana. Lakini yani hata
I think Uganda inabidi watafutie siku yao tu discuss vizuri nini kinawasumbua, lakini kwa haraka haraka naweza nikasema tu yani game ya muziki sasa hivi ni kama mpira, sio?
exactly.
Umeelewa? Kama ufanyi mazoezi, practice na nini kila siku, jaribu kufanya vitu vikubwa, inakupita kushoto unaenda kulia. So na pace ya muziki ni hivyo, kama mnafanya vizuri sasa hivi, mkidelay kidogo tu, kuna watu wanapambana, wanakuja wanawapita, nyie mpo nyuma, kesho tena. So I think that is what happening right now in Uganda.
Oh yeah.
Yeah.
Jamani, baadaye tunakutana hapo kiwanjani kwa ajili ya kuishangilia.
Yeah. Umenishtua, nimeogopa uliposema hapo nikajua kuna futari jamani.
Na baadaye tunaenda Bomba Bucket
Kuftari.
Yeah.
Yeah man.
Tunakutana hapo kwa ajili ya kushangilia Kings. Leo watakuwa wana rusha karata yao na kuona kama naona ingia robo final,
Hauwezi ukaniuliza chochote
Yeah.
nusu finali, ni nusu au ni robo?
msemaji wa Kings. Hauwezi ukaniuliza chochote. Sisi kama Kings tunaweza kusema tuna qualify na tumesajili na jana tumefanya photoshoot, tumeenda gym.
Hatuhitaji, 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 hatuhitaji.
Kwa hiyo hawa hii ndugu zetu mjiandae, Kings Music tunakuja kuwapiga kipigo cha mbwa mwizi.
Crown Media.
Kama
Crown Media. Hapa ni nyumbani.